Mambo yamekuwa mengi sana mtandaoni mara baada ya Behind the Gram kuwekwa kipande cha ile show na ikaonekana kama Kajala anamzungumzia mama ABBY CHAMS na mwanaye mwenyewe. Anasema kwamba mama ABBY CHAMS anasema binti yake ni bado ana usichana wake, bado ana usichana wake, lakini binti yake ni takataka. So kila mtu ahangaike na binti yake. Yeye ahangaike na binti yake ambaye ni bikra, lakini pia yeye atahangaika na binti yake ambaye ni takataka. So kile kipande watu wakaanza kurelate na interview ambayo mama ABBY CHAMS aliwahi kufanya. Akasema kwamba tena asije kumchafua Abigail kwa sababu Abigail ni bikra na akija kumchafua itamkuta kitu kibaya, yani kitamkuta kitu kibaya, amuulize Mwijaku. Mama ABBY CHAMS anasikika pale akiwa anaongea. So watu wakasema, oh, okay, mama anamlinda binti yake. Kajala naye anasema naye anamlinda binti yake na nini. Sasa kama unakumbuka zamani Abigail na Paula walikuwa wanaonekana kama ni marafiki na nini, wanapiga picha pamoja, videos na vitu tofauti tofauti. Sasa imekuja kuonekana baada ya kile kipande kutokea, watu wakaanza kuwafuatilia kwa ukaribu. Wakaona kwamba Abigail amemunfollow Paula na Paula amemunfollow Abigail. Lakini mbali zaidi ni Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akaweka emoji za kucheka. So unafahamu Paula akianzaga mabalaa yake ya Insta story kama babake wa zamani, babake wa kambo wa zamani, Bwana Harmonize huwa anatumia sana Instagram kwenye Insta story pale kuwajibu watu na nini, kujibu vitu ambavyo vinatokea. So yeah, Paula naye Insta story hata alipokuwa anajibizana na Rayvanny alitumia Insta story. So leo pia anaonekana kuandika vicheko kwenye Insta story yake. So watu wanasema anacheka kinachoendelea kati yake yeye na Abigail, au anacheka ni kwamba ni dramas tu ambazo ameamua kuzifanya, au imekuwaje? Kwa sababu mbona kama hii imekuwa ghafla ghafla, alafu kama watu hatuelewi elewi imekuwaje tena Paula. Lakini ndio hivyo, kitu ambacho kina trend mtandaoni ni kwamba Paula na Abigail ni wameunfollowiana sasa hivi, na ni watu ambao walikuwa washikaji, na kama unavyojua Abigail alifanya ngoma na Marioo, na Marioo ni mpenzi wa Paula, so technically natakiwa wawe na kaushikaji fulani hivi kawifi wifi, lakini hamna, hakuna kitu kama hicho. Na nani video imetoka juzi kati tu, ina maana kuna mazungumzo yalikuwepo kati ya Marioo na Abigail, lakini mbona sasa tuna unfollowiana sasa hivi? Ni ushikaji umekwisha au ni mambo ya kimitandao tu? I don't know, lakini ndo hivyo ABBY CHAMS na Paula kila mtu kama unfollow mwenzake kupitia kurasa zao za Instagram. Alafu kila mtu kama yuko busy na mambo yake, na hii watu wanatafsiri kwamba imetokana na kile kipande cha Behind the Gram, ile reality show ya Paula na Kajala ambayo iliwekwa kwenye kurasa za Instagram na ikatrend kweli kweli. Unahisi kweli kila kinaweza kikawa chanzo cha Paula na Abigail kuwa kila mtu amemunfollow mwenzake, au kuna mengine ambayo pengine hatuyajui? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.